Walimu, wazazi na walezi wa skuli ya Furaha wametakiwa kuwa na mashirikiano ya pamoja na wanakamati ya siasa ili kuongeza kiwango cha ufaulu skulini hapo. Kauli hiyo imetolewa na katibu tawala wilaya Chake Chake Suleiman Hamadi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahod Masud katika hafla ya kuwazawadia wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya vizuri katika mitihani yao ya taifa ya mwaka 2022 huko katika skuli ya sekondari Furaha. Amesema suala la utoro kwa wanafunzi limekuwa likisababisha kupunguza kiwango cha ufaulu, jambo ambalo linarudisha nyuma juhudi za viongozi katika kukuza sekta ya elimu nchini.
Kamati ya skuli, na tunapozungumzia kamati ya skuli tunazungumzia wazazi, na hawa watoto ni wa kwetu. Kwa hiyo tunahitaji mashirikiano, kamati ya skuli, kamati ya siasa. Hapa ndo tunahitajika kufanya kazi kuhakikisha kama leo tumesimamia, Chama cha Mapinduzi kimesimamia shughuli hii ya mahafali ya watoto wetu. Mimi ningelipenda tuendelee kusimamia hili kuhakikisha utoro unaondoka katika shule yetu.
Mapema mwenyekiti wa CCM wilaya Chake Chake Ali Mohamed Chande amewataka wanafunzi hao kuhakikisha wanazidisha bidii ya kusoma ili kuweza kufikia malengo waliojiwekea.
Nyinyi ni wanafunzi, mmeletwa shule kuja kusoma. Kwa hivyo ninalokuombeni lenu liwe ni kusoma, mengine yote achana nayo. Leo mnawaona dada zenu hapa wanakuja kwa furaha, jinsi vile ambavyo wamejitahidi kupitia jitihada za walimu wao wakafanya vizuri. Leo hii tumekuja kuwafurahia.
Naye mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamad Bakari amesema ataendelea kuunga mkono juhudi za wanafunzi ili kuona wanafika mbali kimaendeleo.
Kupata muda wa ziada wa kufanya masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tulitoa ushirikiano na tunaendelea kuahidi mbele hapa kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano huo ili tuendelee kufanya vizuri kwa wanafunzi wetu wanaofanya mitihani ya darasa la kidato cha nne, darasa la saba na form 2. Kwa hiyo niseme zile changamoto ambazo zinatukabili kwenye wakati tunapofanya kambi zetu, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunazitatua kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nazunguka zunguka kwenye hichi kijiji, sana sana ilikuwa wazee wananivuta mashati kuhusiana hasa na ujio wa uwanja wa ndege.
Mohamed Abdi ambaye ni mwenyekiti wa CCM tawi la Mvumoni amesema
Ambazo zimewekwa na Chama cha Mapinduzi, endapo wanafunzi wa skuli ya Furaha watafanya vizuri watapewa zawadi. Leo Chama cha Mapinduzi kama kawaida yake kinaendelea kutekeleza ilani, lakini kutekeleza na yale ambayo wameahidi kupitia kwenye maeneo tofauti. Ya CCM Mvumoni kwamba ipo haja wanafunzi wa skuli ya Furaha sasa kufanyiwa graduation japo ndogo, ili wapate hamasa wazee pamoja na wanafunzi kimaendeleo, tuzidi kupata maendeleo katika eneo letu hili. Kwa hiyo tutambue umuhimu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anayenuna na anune, ukitaka usitake, Chama cha Mapinduzi ndiyo chama tawala.
Hili pia nadhani chama mmepiga hatua nyingine ya kuwashirikisha wengine, maana kwenye kamati hapo mkubwa mimi nilikuta na wengine wamo wanakwenda pamoja, kumbe maendeleo ni yetu pamoja. Watu wa Furaha mkishirikiana nyote mtapiga hatua.